Akizungumza baada ya uchaguzi wa serikali ya wanafunzi chuoni hapo, rais mpya wa serikali ya wanafunzi katika chuo hicho ndugu Hakim Abdallah amesema ipo haja ya tatizo hilo kupatiwa ufumbuzi ili wanafunzi wanusurike na maradhi ya mlipuko. Amesema serikali mpya ya wanafunzi kwa kushirikiana na uongozi wa chuo hicho watahakikisha wanalitafutia ufumbuzi tatizo hilo sambamba na matatizo mengine yaliyopo chuoni hapo.
Ni kama dhamira yangu ya kugombea katika hii nafasi. Dhamira yangu kubwa ambayo nilidhamiria kugombea katika hii nafasi ni kutetea haki za wanafunzi, kutatua kero na matatizo yetu. Na haya yote natarajia yatafanikiwa kwa ushirikiano na taasisi yetu, na kwa sababu tayari taasisi tu inaonekana mpaka sasa mkuu wetu yuko tayari kwa 100% kufanya mabadiliko, yuko tayari kwa 100% kuhakikisha kila kero ambayo ya mwanafunzi wa Karume yupo hapa anaitatua. Na vile vile tunaona kabisa juhudi za mkurugenzi wetu za kifikra na kimawazo kwamba yuko tayari kukabiliana na changamoto na matatizo yote. Basi naamini na mimi, na ndio nasema kwa mdomo mpana na kuambia wenzangu kwamba wasiwe na wasiwasi, wamefanya chaguzi sahihi. Nitahakikisha kwamba dhamana ambayo wamenikabidhi, wengine wapo mwaka mmoja, wengine wapo miaka mitatu natarajia hapa, wengine tupo miaka miwili tunatarajia kwa hapa, basi dhamana hii nitaisimamia kiukamilifu.
Baadhi ya wanafunzi walioshiriki zoezi hilo la uchaguzi chuoni hapo wameelezea matumaini yao kwa uongozi mpya na kuwaomba kuzifanyia kazi changamoto zote zinazowakabili wanafunzi chuoni hapo.
Ambalo linatukabili sana la maji safi, hasa maji ya kunywa na maji ya kutumia kwa ajili ya shughuli nyingine kama za kukogea, ni tatizo kubwa sana, kwa sababu wanafunzi wengi ambao wanaishi hostel hapa wanakuwa wanapata matatizo ya typhoid, mara nyingi sana mabalanga ya mwili kutokana na maji ambayo tunatumia si safi na si salama kwa kweli. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo tunahitaji kwa haraka sana aweze kulisimamia ili liweze kuondoka.
Yangu kwa wanafunzi waliochaguliwa kama rais, watekeleze yale ambayo wametuahidi wanafunzi, na kero zote zilizokuwemo wazitatue.
Nikiripoti mimi ni Hamisi Mohamed wa ZBC.